Sasa Rizy P, mambo ni ngumu hapa. Unajua huyu msichana anataka tudili na yeye tumalizane na yeye. Na vile naona kama huyu amefika hapa anamfika na uongo mingi sana. Amekuja hapa na uongo mingi jabal. Sasa nataka yeye mwenyewe atuelezee shida ni nini yenye imemleta.
Mimi nimekuja kuomba.
Naongea kama mwanamke mwenye anaongea. Wewe si ni bibi ya mtu na watoto. Acha kuongea paka kama unaona kuna mtu mnakatiana hapa tafadhali. Go straight to the point.
Mimi naomba tu msaada.
Msaada?
Eh, bwanangu alipata ajali
Msaada wa nini? Sasa unataka msaada wa nini?
ya pesa.
Pesa?
Eh,
Ya nini?
niwapeleke hospitali, kuna bili huko.
Ama sisi ndio tulimfanya akapata accident?
Hapana, sio nyinyi.
Eh.
Sinaomba tu kama wasamaria wema.
Sasa sisi ni Red Cross.
Hapana. Kudate like
Unataka nani akusaidie?
Hata girlfriend wake hayuko hapa.
Unataka nani akusaidie?
nyinyi.
Shida yake aliumia wapi?
Hata like tu akona maumivu mengi, miguu,
Ameumia wapi? Ako na maumivu mingi, ameumia wapi?
mguu, mikono.
Daktari,
Hebu niweke hiyo mkono yako hivi. Cheza na hawa watatu, hawa wawili. Ndio umwambie hawa hiyo story.
Sasa nataka tu kusaidiwa
usaidiwe aje?
na pesa.
Sasa unasikia nini, Rizy P? Unasikia uongo ama unasikia nini?
Daktari anaweza, mimi naona ananidanganya, ndio maana namuuliza sisi ni Red Cross. But kama bwana yake ameumia, daktari anaweza mponya. Sisi hatuna pesa za kukupatia. Kama umekuja hapa because you need, we can heal.
Sasa aje na ako hospitali.
Tufanye hivi, si bwanako umesema ni mgonjwa.
Tunaweza msaidia.
Tumsaidie asimame, atembee.
Na pesa.
Si bwanako najua.
Kumbe daktari umejua
Si umesema bwana yako ni mgonjwa kwa hosi.
Eh.
Sasa nataka nimuombe uende upate kwa nyumba. Itakuwa sawa?
Na bili iko huko.
hata bill kila kitu daktari atashughulikia.
Kila kitu nasimamia.
Hakuna pesa unanipea.
Yeye anajua vile anafanya mambo yake.
Ha?
Nipe nilipe.
Si umesema vizuri bwana yako ni mgonjwa kwa hospitali.
Eh.
Na shida ni bill.
Good daktari.
Eh.
Sasa hiyo uniachie, wewe urudi upate bwana yako kwa nyumba kama ako sawa.
Mbona usinipe pesa yenyewe nipeleke?
Wewe. Wewe. Hapo ukiangalia hivi kuna mtu mwenye anakaa hapa wa kucheza. So sisi si watoto, si ndio?
Si unataka bwana yako atolewe hospitali, alipiwe bill.
Umesikia? Unaona kenye kilihappenia bwanako last time?
Mm. Eh.
Hiyo ndio unataka ikuhappenie. Utaenda hapo ukiwa mwenda wazimu madam.
Hebu tuambie ukweli.
Hiyo ndio ukweli iko.
Already mimi najua ni nini nimekuleta. Sawa, kama hiyo kweli iko, fanya hivi. Mimi kama Daktari Ouma pamoja na Rizy P tuko hapa kusaidia bwana yako. Ni bwana yako na bwana huyo. Si wamepata accident wawili?
Mm. Eh.
Wako hosi. Niwasaidie watoke. Sio tu ndio ulikuwa unataka.
Eh.
Hiyo ndio shida uko nayo.
Ya pesa.
Uko na shida ya pesa ama unataka kusaidiwa?
Si kusaidiwa. Kusaidiwa kwani si mnanipea pesa?
Na si daktari amekwambia atashughulikia kila kitu.
Na si nimeshakubali. Nimeshughulikia.
Sisi hatuna pesa ya kukupea, lakini tunaweza kukusaidia. Maybe kama umeibiwa pesa tukurudishie kwa mtu amekuibia.
Daktari atafanya kila kitu.
Na tukutibu, tunaweza kutibu ama kuondoa nini.
Hiyo tu. Yes. By the way, kama kuna mtu mwenye amekuibia pesa hiyo unaweza rudisha, na kama nikukutibu,
Lakini hatupei mtu pesa, sisi si Mungu.
kama unataka nikusaidie, nikukutibu na kutibu hata kama uko mbali. Kama huyu sasa anasema bwana yako kwa hospitali, na hiyo ni uongo. Ingekuwa ni ukweli ningemsaidia kama kuko hospitali na atoke huko nao.
Uongo aje?
Nimsaidie ukatoke kutembea. Wewe sasa umesema bwana yako na bwana huyu wako wapi?
Hospitali.
Hospitali. Sasa ulikuwa unataka kusaidia hawa wakusaidiaje?
Nilikuwa naomba tu msaada like wanipe pesa.
Bili ilikuwa ni pesa ngapi?
Around 20K.
Kwa mtu mmoja 20K, sasa wawili ni 40.
Eh.
Oh. So ulikuwa unataka hao wakupe pesa. Na wacha nikwambie kitu.
So umesema bwana yako na bwana huyu wako hosi. Wao wako hapa. Watakupea pesa. Na mimi already najua wako OC.
Aji daktari.
Mimi naona everything.
Hakuna.
Mimi najua everything.
Nini hakuna?
Si wako hospitali.
Hospitali gani?
Hospitali gani? Unajua ukiulizwa kuongea ama utoke uende. Si umesema unataka help? Utaki daktari akusaidie, si ndio?
So utaki mimi nikusaidie?
Sijasema.
Utaki mimi nikusaidie?
Sasa tuambie ni hosi gani?
Ako Nairobi West.
Ako ama wako? Juu ni kama unajikanganya.
Wako. O, wako.
So unataka mimi nikusaidie?
So you want 40,000.
Sawa, wacha watakusaidia.
Unajua mimi nimechanganyikiwa juu kitu ya kwanza pesa zenyewe sina. Sasa naomba tu msaada, like naomba tu.
Okay. 40,000. Peke yake.
Peke yake tu.
Uende walipie bill.
Na utaki ukusaidiwa.
Kuombewa utaki.
Sasa unajua ni watu wako si like
What if umepewa hiyo 40,000 na bado watoke hapo hivyo wakiwa na complications? Mtu hawezi tembea. Juu mimi naona hata daktari akimwombea itakuwa tu sawa.
Moja ni kutibiwa.
Mtoto akililia wembe.
Unampea.
Sawa.
Daktari, 40,000 ni pesa kidogo. Sitaki kukustress na venye umenisaidia for so long. There's no need of me stressing you up. Sitakupea 40,000, nitakupea 45. Sawa sawa.
Asante sana.
And I hope unaenda kulipa hizo bill.
Asante sana, nashukuru.
Juu siokoti do.
Na napeleka huko hospitali.
Si ati utahesabu mpaka hiyo time yote yenye natoa pesa.
Nashukuru, nashukuru. Nashukuru.
Hesabu tu, hesabu. Hesabu tu, hesabu tu.
Asanteni, asanteni sana.
Nikusaidie kuhesabia.
Kama zijafika unasema namuongezea.
Mungu awabariki. At least watatoka.
Watatoka.
Kutoka watatoka.
Watatoka hospitalini. Nimekuwa nikiomba sana. At least nipate hiyo pesa nilipe hiyo bill.
Daktari, unakubali apeane hiyo pesa?
Umpe pesa. Sema sema.
Thank you Lord.
Lakini wewe wape pesa.
Finally.
Utaona. Mimi nasemanga kuna wenye vitu watu watakanga waone na macho. Ukijua unakula pesa ya
Imetosha.
Nipe tatu.
bure ya mtu. Unakula pesa ya mtu bure, na mimi ni daktari niko hapa. Utajionea. Kama anasema ukweli, mtoto wako hospitali, watu wako hospitali, nataka kusaidiwa, wacha tuone next nini inafanyika.
Na hataki kusaidiwa.
So zimefika 45.
40.
40. Nilikuwa nimesema nitampea 45.
Amesema nampea.
Kwa sawa?
Hata kwanza niombe. Amesema watu wako hospitali, bibi ya bwana yake wako hospitali. Mungu, unajua vizuri wewe ndio nakutumikia na ndio ananisaidia. Kama ni ukweli tutaona, na kama si ukweli tunataka tu tuone tu hapa mbele yako.
Amen.
Chukua pesa umpe.
Shika pesa.
Ni nini?
Nini nakufanya?
Oh my God.
Ni nini?
Ni nini daktari huyu?
Si watu wake wako hospitali. Na nilisema vizuri
Mbona analia?
Hey.
kama yuko hospitali atashika hiyo pesa. Chukua pesa uende, wapelekee pesa.
Tumbo jamani.
Shida ya nini na ulikuwa poa?
Tumbo iko na nini? Si uongee ndio usaidiwe.
Nauma.
Inauma.
Si ulikuwa sawa?
Sijui ni nini imehappen. Like, daktari nisaidie.
Siwezi kukusaidia. Si ulikataa nisaidia wenye walikuwa hospitali?
Nini mbaya na wewe?
Daktari.
Hujaumwa.
Ni nini? Kwa mwanamke ni nini?
Ni nini mbaya?
Kwa pesa.
Na watu wako
Guy!
Hawako hospitali.
Hawako hospitali. Niliwaambia mtu ukichukua pesa ya mtu hakuna hospitali.
Mbona ulikuwa unadanganya wewe?
Sasa ilikuwa Arigiding, umwa kabisa.
Kwa hivyo alikuwa anatudanganya.
Oh my God. Daktari.
Unaleta penye mimi siko.
Nisaidie.
Unasaidiwa nini?
Akiwa tu wako hospitali.
Ah. Sio ulikuwa unadanganya.
Nimekuuliza mara ngapi? Nimekuuliza mara ngapi? Nimekuuliza mara ngapi? Eh? Nimekuuliza mara ngapi kama hao watu wako hospitali? Na ukainsist.
Daktari akinaomba.
Shida yako, hebu niambie shida yako ilikuwa ni nini?
Ilikuwa pesa.
Pesa. Ungekuja tu na useme unataka pesa,
Nilikuwa tu na shida ya pesa daktari. Nilikuwa tu nimeteseka, sina pesa. Sasa nikaona kitu ya kufanya ni hiyo tu.
Sasa ukuje utudanganye.
Hiyo ndo niliona naweza saidika.
Acha nikusaidie. Arigiding. Amka. Nataka sasa unielezee vizuri.
Chukua pesa zako madam.
Chukua pesa.
Mtoto niokote hizi mapesa zangu.
Nataka unielezee. Eh? Shida ilikuwa ni nini? Mbona ulikuja kudanganya?
Shida ilikuwa pesa.
Shida ilikuwa ni pesa.
Nimeteseka sana, sijakuwa kazi. Like sasa si unajua tu majukumu ya mtu, mi sina pesa, nimesota, sina kazi. Mi nikaona kitu naweza fanya tu ni hiyo ya kudanganyia.
Sasa unakuja kudanganya penye mimi niko.
Sidhani kama unaweza jua kama yuko.
Hizi. Huyu msichana anatujua vizuri. Unakuja kudanganya penye sisi tuko, mimi na Rizy unakuja kudanganya, unatuambia mtu ni mgonjwa. Watu wamegongwa na gari kwa barabara. Na mimi already mimi nakuona.
Mimi nasikia tu nimpige. Mtoto mdogo, wewe ni mama mdogo. Si umeolewa na uko na watoto wazima.
Usinipige haki. Ni vile
Wewe ni mtu mdogo sana. Enda utafute pesa.
Hakuna kazi.
Hii njia yenye mnatafuta pesa hii ya wizi ni
Sasa hivi vile unatafuta pesa hivi unaona ni mzuri?
Eh.
Si vizuri, lakini sasa sina option.
Yaani uliona last time kenye kiliwapenia na leo mmekuja na ujinga.
Option sasa ukuje uibe. Ukuje utudanganye. Tafadhali wenye makao wako hapo nje. Unaona hizo tabia mnafanya? Hizi wasaidie.
Wewe ni mdogo sana, nenda katafute kazi ufanye.
Enda fulia hata watu.
Kujeni hapa mimi niwasaidie. Mkujeni mimi niwasaidie. Mnaweza ombea mtu kama akubali.
Endelea tu kufanya vitu zako venye unaona.
Sio lazima ufike Nairobi penye tuko.
Endelea kabisa.
Sisi tunaweza toka hapa tunaenda hata kama juzi tulitoka hapa tunaenda nje ya Kenya.
It seems hujalearn lesson yako yenye unafaa kulearn.
Hajalearn vizuri huyu.
Daktari, sasa hii ni nini hii?
Yes. Hii ni ngumu.
Watu si hadi wanafulia wengine.
Na kuna mtu aliniuliza kama tunaweza kuja hata America.
Sio daktari, nikuulize swali.
Yes.
Huyu wakati ulisema mara kwanza amekuja kutudanganya, kumbe ulikuwa umeona kila kitu.
Niliona everything. Ndio maana nilikwambia mara ya kwanza anifanyie mkono hivi. Nikaona. Nikamwambia danganya hawa wawili. Already nilishamuona. Unaona? Nilishamuona already. Sasa alikuwa anatupima. Sasa wewe Nataka utoke hapa.
Hata hii kitu.
Toka hapa na uende. Ndio maana unaona kama nilisema hata huyo bwanake simtaki.
Usiende uuze. Unaweza enda uuze. Daktari.
Unaona?
Unaweza enda uuze.
Wewe toka tuenda tu.
Next time.
Yaani wewe unaona ni kama naokota pesa.
Next time ukijaribu ujinga kama hiyo.
Utajua hujui.
Waliniibia shamba bado hawatosheki.
Hapa ndio dawa ya moto. Hapa kwa Rizy P pamoja na daktari wa umma. Wewe. Sasa madam, unaona vile tunadili na watu.
You need to be daktari.
Yes.
Kwanza kitu nataka ya kwanza. Before tuendelee, nataka utengeneze huyu.
Yes. Yes, nataka kutengeneza.
Kwa sababu mimi I can sense there is something inaweza kuwa mbaya mbele. Kama anaenda mpaka analeta ex kwa nyumba, wanamuibia tena.
Sawa. Na wewe maneno ya mapenzi uchoki?
Mi sahii sasa roho yangu imechoka daktari.
Sawa. Nipe mkono.
Acha sisi tukuombee, at least utaenda upate mtu mzuri hapo nje.
Upate mtu mzuri ukitaka.
Mtu mbaya hata kukaribia, mtu ako na nia mbaya yako hawezi kukaribia.
Sawa. Sasa tutakuombea na tutakuombea jambo ambayo utasema. Yes. Juu kitu cha kwanza hujaokoka.
Sawa. Sasa nitakwambia tu mambo mbili, tutasema tu kutoka leo nimeokoka na kuna kitu itanishika. Sema tu kutoka leo nimeokoka na kuna uchawi itanishika. Sawa. Hivyo mara saba. Kutoka leo nimeokoka na kuna uchawi itanishika na familia yangu.
Kutoka leo nimeokoka na hakuna uchawi itawahi nishika mimi na familia yangu. Kutoka leo nimeokoka na hakuna uchawi itawahi nishika mimi na familia yangu. Kutoka leo nimeokoka na hakuna uchawi itawahi nishika mimi na familia yangu. Kutoka leo nimeokoka na hakuna uchawi itawahi nishika mimi na familia yangu. Kutoka leo nimeokoka na hakuna uchawi itawahi nishika mimi na familia yangu. Kutoka leo nimeokoka na hakuna uchawi itawahi nishika mimi na familia yangu.
Amen, amen.
Kutoka leo nimeokoka na hakuna uchawi itawahi nishika mimi na familia yangu.
Imefika. Amen, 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 amen. Arigiding. Sasa kutoka leo mtu yeyote kwenye familia yako ikuwe ni nani anajaribu kukujia na maneno na ubaya ama anakupangia hata kukupiga, anakupangia kukunyang'anya mali, kuhusu dawa itakushika.
Anakuja na ubaya.
Amina.
Sawa. Na pia mali zako zote nitakinga, ambaye nisha kumaliza kupea mali zako zote nitazikinga. Ndio maana naombeanga watu wanitafute. Na pia usikuwe na shaka ati mara niko mbali. Hapana, mimi naweza kudumia hata kama uko wapi. Nitakudumia. Kama mimi niko hapa, mimi nitakudumia tu. Bora tu sha niongeleshe. Wewe tuongee, unitafute, nikudumie hata kama uko wapi, hata ukiwa uko nchi gani. Mimi nitakudumia tu kama niko hapa tu hapa Kenya yetu. Mimi nitakudumia. Sasa usijiulize ati mbona mimi sasa niko mbali, nitafikaje kuona daktari? Hapana, usiteseke kuniona. Wewe bora umesikia sauti yangu, umeongea na mimi, nitakusaidia. Vile unaona tunasaidia huyu mwanadada hapa. Sasa usijiulize naweza fika aje hapa. Sawa? Sasa madam, wale zako unapata leo.
Asante daktari.
Sawa.
Asante.
Kuna watu ambayo nilikuwa nimewatuma hapa waende kukuletea pesa. Sasa nawaleta kutoka saa hii. Sawa? Wacha niwalete. Sawa, nawaleta tu hapo wakuje tu saa hii. Tunaona hawayuko mbali, wanakuja.